Bana, hii ni moja ya video ambayo imesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na Mange Kimambi ameiposti video hii ikimuonyesha konda huyo wa daladala, haijulikani ni daladala la wapi, akiweza kuzungumzia mustakabali wa wabunge kwamba wabunge wanakaa tu bungeni kujadili Simba na Yanga, sio kujadili mambo ya msingi. Konda huyu kazungumza maneno mengi sana. Kabla sijamsemea mimi, wacha umsikie hapa konda huyu akitema cheche.
Wako bungeni hawazungumzi kitu chochote, Simba na Yanga. Wanaanza kubishana masuala ya Simba na Yanga. Kwani nyinyi mmechaguliwa kwa sababu ya Simba na Yanga mwe ndani? Au kwa sisi tunataka vitu bora? Sisi tukubaliane.
Nataka kura zenu.
Sasa umeona sasa hivi pale wao wenyewe ndani wanajua nani anashinda nani anafungwa. Wanajua kabisa, shaka chini wewe utafungwa, basi wewe utakuwa bingwa msimu ujao. Sio tena huku mashabiki ndio tunakaa roho juu.
Dabi la Bongo mnachagua washindi. Yaani mechi inajulikana, tunapanga tu matokeo wenyewe.
Wao wenyewe wanajua sisi huku tunabishana tu. Ndio maana umeona Kongo alichofanya.
Na mmemsikia vizuri kabisa konda huyu. Yeye bado analalamika tu kwamba wabunge wanafika bungeni badala ya kuzungumza mambo ya msingi wanajadili Simba na Yanga. Tena akatoa mfano kabisa kwamba kwa upande wa mashabiki wa Simba na Yanga huku mitaani watu wanamalizana, tunashinda tunashinda, lakini tayari amesema kuwa watu wanamjua tayari mshindi wa mechi. Kwa hivyo watu wasipoteze tu muda, ni bora focus na mambo yao kuliko kuwa wanabishana tu mtaani kwamba tunakufunga tunakufunga. Huyu ni konda ambaye akiwa anaongea kimtazama tu ni kama hajapendezwa na kitu ambacho wabunge huwa wanakifanya pale bungeni, hajapendezwa nacho kabisa, lakini hakuna namna kwa sababu ndivyo ilivyo. Huyu ndio konda ambaye yeye kaamua kujizungumzia akiwa anazungumza na abiria wake, stori za hapa na pale, soga la hapa na pale, yeye kaamua kuzungumza hivyo. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho konda huyu amekizungumza? Unaweza ukaandika maoni yako hapa katika sehemu ya comments. Na pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.